Huyo mtumishi ambaye nimemuhifadhi aliweza kutumia pete hiyo kumnyanyua mtu ambaye alikuwa katika godoro, alikuwa hawezi kusimama, alikuwa amelala tu. Na nakumbuka nilikuwa kijijini, tulikuwa tunaangalia TV sehemu moja tu, ilikuwa ni jirani. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kumwekea ule mkono wenye ile pete yule bibi, nikashangaa ameamka, alikuwa na godoro akaamka, watu wakashangilia kwamba ni uponyaji umetokea pale. Lakini ile pete nakumbuka niliiona, ila tutamhifadhi huyo ambaye anafanya kazi hadi leo hii na bado anaendelea na huduma yake na watu wanamjua ipasavyo. Lakini pia na watu wengine wengine ambao pia wamekuwa wakitumia hizo pete, na hizi pete zinafahamika sana. Unakuta ni pete fulani inakuwa kubwa kiasi, alafu unaweza ukakuta ina rangi fulani fulani hivi, inakuwa kama ni rangi ya bluu ama rangi kijani, rangi tofauti tofauti, ama lulu, rangi za lulu. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu kavaa ile, lakini pia inaweza ikawa na alama yoyote, inaweza ikawa na G, inaweza ikawa na alama ya fuvu ama alama yoyote ile ambayo inaweza ikaambatana hiyo pete. Lakini ukija kufuatilia vizuri, zinakuwa na miaka zile pete. Kwa hiyo wanazitumia katika hizo shughuli zao kuendesha mambo, kuvutia biashara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mtu unakuta anaitumia ile katika kuendesha kazi zake. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuweza kufahamu vitu vya namna hiyo, basi mimi kama mimi nikaamua kuchukua jukumu la kuweza kubadilisha. Ndio maana mpaka leo hii kuja kufuatilia hizi channel, kuna kipindi kama hivi tulikuwa tunaposti masuala ya udaku udaku, tukaja tukaacha, lakini nyuma hapo tulikuwa tunatumia kwenye mziki, napo tukaja tukaacha. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi tunaendelea na masuala ya mafunzo tu, ni mazingira ya kiroho mpaka hivi leo. Ni kwa sababu hiyo na mazingira ya namna hiyo, kwa sababu baada ya kuona kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ndivyo sivyo, hawa watu walikuwa bado wanaendelea kufuatilia, basi tukaona tuache tuweze kujikita zaidi na masuala ya kiroho na mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa tuweze kufahamu sasa huyu mtu hizo nguvu anazokuwa amepewa ni kwamba anazitumieje. Siku hizi ambazo zinakuwa ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, hizi siku ndizo wanazofanya kazi wao, lakini pia wanakuwa wanafanya hivyo vikao vya siri majira hayo ya usiku. Lakini pia ukienda hata katika yale maeneo ambayo sasa ndo kunafahamika, kuna majengo yao ambayo ni Freemason kabisa, moja kwa moja utaweza kuwakuta wanaingia na kutoka, yani wanakuwa wanaenda kama vile sisi ambavyo tunaenda kanisani kumwabudu Mungu, basi na wao moja kwa moja wanaingia wakiwa wamevaa mavazi yao, na wengine pia moja kwa moja mavazi yao yanakuwa ni yale ya automatic, ya kwamba yanakuwa ni katika hali ya magic, ama tunasema hali ya kichawi. Mtu wa kawaida anamuona amevaa kawaida, yani amepigilia pamba za kawaida tu, lakini kwa mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kuona, amepewa macho ya kiroho, moja kwa moja anaona kwamba haya mavazi sio amevaa, ni vazi ambalo linakuwa kama vile kanzu, lakini pia lina msalaba ambao unakuwa umegeuka kwa chini, unaokuwa ni mwekundu. Mara nyingi msalaba kikawaida ukiwa umesimama hivi juu, basi kwa juu hivi utaonekana ya kwamba kule juu ni kufupi kidogo, alafu huku chini ni kurefu, lakini wao wamegeuza, huku juu ni kurefu zaidi, alafu kule chini kunakuwa ni kufupi, alafu ndipo ile mbao ama tunasema ile ishara ya msalaba ambayo inakuwa imekata pale, ndo kwao unakuta imekatia huku chini. Kwa hiyo utakuta mtu wa namna hiyo amevaa vazi, amepiga pamba za kawaida, lakini kiuhalisia ukija kuangalia kama una macho ya kiroho unaona basi ya kwamba huyu mtu amevaa kanzu ambayo inakuwa pia ni nyeusi. Kwa hiyo sasa hawa watu wanapewa zile nguvu, ni kwamba ikitokea mfano kama vile amelala, ni majira ya usiku, yuko zake labda ana mtu wake, ama labda tuseme mpenzi wake, ama kama ana familia, basi moja kwa moja hata kama amelala, inaweza ikawa amelala labda tuseme ni sebuleni, ama labda ni chumbani, labda yuko na mpenzi wake ama mke wake, moja kwa moja huyu mtu unaweza ukabaini ya kwamba hayuko sawa, kwa sababu kuna baadhi ya siku hizi ambazo nimezitaja utaona huyu mtu akilazimisha mambo yaweze kwenda haraka, ni kwamba atafosi ratiba iweze kwenda haraka. Mfano kama mlikuwa mmeshazoea labda mnakula muda fulani, alafu mnakaa kwa muda mrefu, mnapiga story, labda mnaangalia na movie, huyu mtu atajitahidi siku hiyo ahakikishe ya kwamba mnawahi kumaliza kila kitu ili yeye apate muda wa kwenda kupumzika, ili moja kwa moja aweze kuhudhuria kikao tena bila kukosa na kwa wakati. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba huyu mtu kama amelala na mpenzi wake ama amelala na mke wake, moja kwa moja akiwa amelala naye atakuja katika yale mazingira ya kiroho, huyo mtu atakuwa Amevaa ile pete. Kwa hiyo ile pete ambayo anakuwa amevaa, moja kwa moja anaweza akaiambia ama akashika ama akafanya ishara fulani. Akiwa amelala na mpenzi wake, moja kwa moja mpenzi wake atapigwa usingizi ambao unakuwa ni mzito, ambao anaweza asijitambue. Lakini pia anaweza pia akawa ameachiwa usingizi fulani hivi ambao hata kama akigeuka hivi basi anaona kwamba mtu wangu yupo pembeni yangu, basi kila kitu kiko sawa. Lakini huyu mtu katika mazingira ya kiroho anakuwa ameshaondoka, ama tunasema anakuwa amefanya kitu ambacho tunaita kama vile amemeditate, ama tunasema ameondoka katika yale mazingira ya kiroho, lakini mwili tu unakuwa umebaki pale, lakini nafsi yake haipo hapo, tayari yuko kwenye kikao kule, anaendelea na kikao na mambo yanaendelea kama kawaida kule. Kwa hiyo wewe huku unakuwa unafikiri umelala na mtu, kumbe tayari mtu huyo ameshaondoka. Na usingizi ambao utaweza kugundua kwamba huyu mtu anakuwa hayuko sawa, akilala analala kiasi cha kwamba hata ukienda kumgusa ama ukienda kumtikisa unakuta hayupo pale, hasikii. Sasa hii ni kwa wale ambao wamebahatika, labda kwa bahati nzuri anamcha Mungu vyema. Kwa hiyo zile nguvu ambazo pengine huyu mtu wake kama atakuwa ametumia zinaweza zisifanye kazi, bali yeye anaweza akafanikiwa kuondoka, lakini pia inaweza ikawa ni vigumu, kwa sababu mara nyingi wanasema Mungu anapompa mtu mpenzi ama mtu wa kuishi naye, basi anakuwa ni wa kufanana naye. Kwa hiyo moja kwa moja ni ngumu sana kuweza kukuta mlokole akaweza kuendana na mtu ambaye anakuwa ni mshirikina ama mtu ambaye anakuwa anaamini sana katika waganga. Kwa hiyo unakuta kuna ugumu wa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu atakupa mtu wa kufanana naye, na maana kama ni mcha Mungu basi hata mpenzi ambaye utakuwepo naye basi atakuwa ni mcha Mungu vile vile. Kwa hiyo usalama utakuwepo. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu pia wanachukua watu ambao wanaendana nao, yani ni watu ambao wanakuwa ni wahanasa zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mtu ile pete ndiyo itakayokuwa inamsaidia kuweza kuhudhuria vikao, hasa hasa hayo majira ya usiku. Atakuwa akiondoka katika mazingira ya kiroho na kwenda huko na kufanya vikao, na kule watakutana. Inaweza ikawa ni kwa ajili ya vikao fulani fulani, labda inaweza ikawa ni kuongelea masuala ya vitu ambavyo vinaendelea ama kupanga mipango fulani, ni nini tusababishe katika msimu huu, labda tuseme ni mwisho wa mwaka, basi watapanga wanaweza wakafanya tukio gani. Mara nyingi matukio yanakuwa gani mwezi wa kwanza na 12 pale unakuta wanapanga matukio tofauti pale ya kuweza kusababisha ajali na kufanya vitu vingi ambavyo vinakuwa ni vya wao kuweza kupata roho za watu, lakini pia na damu, ama tunasema kukusanya damu ili waweze kuendelea na shughuli zao, kwa sababu kila mmoja ambaye anakuwa amejiunga kule atapewa jukumu lake ya kwamba wewe inatakiwa ufanye jambo fulani ama utuletee kitu fulani, ama fanya 1 2 3, gari fulani uweze kuangusha, ama fanya 1 2 3, mtu fulani aweze kuondoka. Kwa hiyo wanapewa majukumu tofauti, ambapo kikawaida huku sisi tunakuwa tunaona ya kwamba huyu ni mtu yuko katika safari zake na nini, lakini kumbe kiuhalisia yuko pale kwa ajili ya kuweza kufanya hilo tukio. Na mara nyingi watu wa namna hii huwa wanapona kwa asilimia kubwa, ingawa kuna wengine maajenti wengine unaweza ukawaona kwa macho, kuna wengine hawasio wa kuonekana. Ndio maana unaambiwa sio kila mtu ambaye utaweza kukutana naye moja kwa moja ukajipa credit ya kwamba anakuwa ni mtu ambaye kakamilika, ila kama ni mtu ambaye una nguvu za Mungu, basi moja kwa moja huyo mtu unaweza ukambaini, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia atakuwa katika mazingira tofauti. Lakini uzuri ni kwamba katika hizi safari akiwepo mtu mmoja tu ambaye atafanya ibada ama kumwomba Mungu ipasavyo, basi moja kwa moja mnaweza mkawa mmepona wote katika hilo janga ambalo linakwenda kusababishwa na watu, kwa sababu wanaangalia zaidi ni wapi ambapo kunakuwa hamna watu wacha Mungu. Kwa hiyo akiwepo hata mcha Mungu mmoja, basi mnaweza mkapona. Kwa hiyo hao watu wanavyopewa hizo pete, lakini pia wanapopewa hayo majukumu kuweza kutekeleza, moja kwa moja wanakuwa na muda wa kupangiwa kuweza kufanya marejesho ama kurejesha ile kazi ambayo wanakuwa wamepewa ama kuleta hivyo vitu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya siri kule. Sasa mtu unaweza ukafikiria kwamba ukijiunga na hawa watu utakuwa ni tajiri, hautopewa majukumu yoyote. Majukumu utapewa, lakini utajiri ambao utakuwa ni wa muda mfupi sana, ama tunasema unakuwa ni utajiri ambao pengine ni wa masharti mengi sana. Unaweza ukawa una nyumba nzuri, una kitanda kizuri, lakini unaweza ukawa unalala sehemu ambayo sio.
Na hii ni katika hali ya kuweza kukupima ya kwamba wewe pia ni sehemu yao ama ni mmoja wao. Kwa hiyo haya masharti ambayo wanakuwa wanakupa ni kwamba wanakuwa pia wanakupima wao kama wao, ya kwamba wewe ni moja ya mtu ambaye tayari ndani ya moyo wako hakuna huruma huruma wala hakuna ile hali ya kuweza kujisikia kwamba kuna umungu ndani yako ama kuna hofu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo ndo maana wao kama wao kwenye masuala ya kutoa kafara, kuua, watakutuma wewe ukafanye hayo mambo ili kukupima kwamba wewe tayari moyo wako uko kama wa kwao, yani tayari ndani yako kuna ushetani, sio mtu ambaye una umungu ndani yake. Na maajabu ni kwamba mara nyingi hawa watu wanaokuwa wamejiunga huko kwao ni ngumu sana kuweza kudhurika, mfano kuugua maradhi, yani kuumwa. Huyo mtu gonjwa linaweza likapiga sana, lakini yeye anaweza asiumwe, ama tunasema anaweza akashiriki tendo na mwanamke wa aina yoyote ile pasipo hata kudhurika, hata kama huyu mtu anakuwa ni mwathirika ama ana ugonjwa fulani ambao ni mkubwa. Kwa hiyo wao mali zao na vitu vyao vingi vimeelekezwa katika mazingira ya anasa zaidi, na mara nyingi huyu mtu akifanya anasa kule kwao ataambiwa kwamba very good, yani hapo ni vizuri zaidi, lakini kuliko huyu mtu akafanya vile vitu ambavyo inakuwa ni kama kutoa misaada kwa watu ama kufanya jambo ambalo litakuwa linampendeza Mungu. Yani mara nyingi wanafurahia sana huyu mtu akiwa amejiunga kwao afanye anasa zaidi, na wanampa ulinzi ambao huyu mtu hadhuriki, hawezi kupata magonjwa. Huyu mtu hata likija swala zima la ajali, huyu mtu basi hawezi kudhurika. Na huyu mtu anakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho yeye moja kwa moja hatadhurika, ni mpaka ile miaka ya kwao itakapokwisha, ndipo baada ya hapo atakuchukua wao kama wao sasa na kwenda kule. Lakini mazingira ya vifo wanavyotengeneza ni kwamba kibinadamu, huku katika mazingira ya kibinadamu utaonekana kwamba umefariki labda kwa ugonjwa, ama kuna wengine pia wanaweza wakafariki ghafla ghafla pasipo kuweza kueleweka sababu ni nini, lakini wengi wamekuwa wakifariki katika mazingira yale ya kutatanisha. Unakuta labda alianguka tu ghafla, ama labda alijigonga sehemu akafa, ama labda alipata ajali ya ghafla akawa amekufa hapo hapo. Kwa hiyo wana namna zao ambazo wanaweza kupangilia matukio ili ionekane kwamba huyu mtu amekufa kihalali, lakini kumbe unakuta tayari kuna agent pale alikwishatumwa ya kwamba asababishe tukio hilo, kisha baada ya hapo achukue nafsi ya huyo mtu amwasilishe kule ama kumpeleka kule. Kwa hiyo pale mnapokuja kuchukua mwili mnakwenda mnazika, kumbe mnazika kitu ambacho ni kingine kabisa, lakini kiuhalisia huyu mtu katika mazingira ya kiroho anakuwa amepelekwa kule, na baada ya kupelekwa kule atabadilishwa na atapewa nguvu ambazo atakuwa akiendelea kusababisha matukio mengine, na atakuwa akiendelea kuwafanyia kazi wao tena kwa mateso ambayo yanakuwa ni makali kuliko ile raha ambayo alikuwa akiipata wakati yuko na mwili wa kawaida katika mazingira haya ya duniani, akiponda ile mali ambayo yanaamini ya kwamba ndio utajiri ambao ameupata. Kwa hiyo kule anakwenda kukumbana na adhabu ambayo itamtesa hadi pale tena atakapokufa kwa mara nyingine, ama tunasema ndio mwisho wa maisha yake halali katika mazingira ya kimungu ama mazingira ya kiroho, hasa zaidi upande wa Mungu. Kwa hiyo hao watu mara nyingi wamekuwa wakitengeneza mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kutumikia, lakini pia kufanya shughuli zao na mambo mengi sana, yale marejesho wanakujaga kurejesha mara nyingi inakuwa ni katika mwisho wa mwaka kuamkia mwaka mwingine. Ina maana kufikia saa 6 ile ya kukamilisha muda wa kuingia mwaka mwingine, wao pale na wenyewe moja kwa moja wanakuwa wameshamaliza kikao chao na wamefanya marejesho ya mwaka, hesabu yao wameshaifunga na kuijua kwamba na kufanya tathmini na kujua ya kwamba tayari wamefikia wapi, ni nini ambacho kimefanyika, ni nani hakufanya marejesho, ni nani ambaye inatakiwa muda wake sasa ndio umefika na nini. Kwa hiyo wanakuwa na mida maalum ambayo wanafanya marejesho kwa mwaka mzima, kwa miezi na hata kwa siku, na wanakuwa wakihifadhi hizo nafsi katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni ya kiroho. Mwanadamu wa kawaida huwezi ukaona mpaka uwe ni mtu ambaye pengine umepewa uwezo wa kuona na Mwenyezi Mungu, ama tayari una kipawa hicho umezaliwa nacho, kwa sababu wapo ambao wanazaliwa na vipawa vya kuweza kuona mambo ya kiroho na wengine kubaini, ama mwingine akifika tu sehemu anagundua kwamba ili eneo sio salama la mimi kukaa. Kwa hiyo Kuna watu tofauti tofauti wamejaliwa vipawa tofauti, na wengine inakuwa ni vipawa vya kinabii, anakuwa na uwezo wa kudadisi mambo, kujua mambo ya kwamba hayako sawa ama yanaenda vipi. Kwa hiyo baada ya kumaliza mambo yao yote na utajiri wao ambao wanakuwa wamekupatia katika huu uso wa dunia, ni kwamba tayari hapo utakuwa umejiingiza katika mazingira ya kuja kuwa shetani ama pepo ambaye utakuwa ukitumika kufanya kazi karibu zaidi na ibilisi. Watu wanasema kuna haya mapepo ambayo yamekuwa yakivamia watu, na kuna mambo mengi na vitu vingine kama majini na vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukivisikia katika hali ya mazingira ya kibinadamu, ya kwamba mtu karushiwa jini ama mtu ana mapepo ama mtu ana kitu fulani. Moja kwa moja ni kwamba mazingira ya namna hii yanakuwa ni yale yanayotokana na hizi nguvu za hawa Freemason. Kwa hiyo hawa ndo wale ambao wanamiliki uchawi wa mwisho kabisa, ama tunasema hawa ndo wachawi wako top kabisa, ila wanakuwa na zile level zao. Sasa ndio maana unakuta tajiri fulani amemzidi mwenzie, ama wanatofautiana sana, wote wako kundi moja, lakini wanatofautiana utajiri, na utajiri huo unagawanyika katika hali ya zile degree. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa ni kiongozi ama anakuwa na utajiri mkubwa kuliko wengine, basi huyo anakuwa yuko kwenye degree kubwa, lakini yule ambaye anakuwa na utajiri wa wastani, huyo unakuta yuko kwenye degree za 1, 2, 3 hapa, lakini kule kwao ziko degree hadi 33, ambapo mtu ukifikia katika degree ya 33 basi unakuwa ni mtu ambaye sasa wewe ni real monster, lakini unakuwa unaishi katika hali ya ubinadamu, unakuwa ni shetani kweli kweli, lakini unaishi pamoja na wanadamu. Kwa hiyo majukumu yako yanakuwa ni makubwa zaidi, lakini pia utajiri wako unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia unakuwa na uwezo wa kufanya chochote, na wao wanakuwa wanakutegemea sana, wanakuangalia kwa sababu wewe pia unaweza ukatumika kama jicho. Kwa level ambayo unakuwa umefikia ni kwamba sasa wewe ni real monster, yani ni shetani ambaye unaweza ukaishi na binadamu, lakini pia ukaendelesha shughuli na ukamiliki utajiri wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni mazingira yenye upana sana katika masuala haya ya Freemason. Wana mazingira mapana na wana vitu vingi sana, na vikundi vyao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wanaendesha mambo yao kwa siri sana. Kwa hiyo inatakiwa kama una tamaa za namna hiyo uweze kutambua kwamba mazingira ya kule duniani hapa utaishi maisha ambayo utaona kwamba ni mazuri, utafurahia, lakini mwisho wa siku ni kwamba utaenda kulia na kusaga meno hadi pale ambapo tena utakufa kwa mara nyingine. Maana utakufa katika mazingira haya ya kidunia, hautaonekana, watakuwa na kumiliki wao, na kule kabla haujakaa sana napo utafariki tena. Na hii tunasema ni ile sasa miaka ya kimungu tayari imekwisha, kwa hiyo utakufa tena. Hapo ndipo utasubiri sasa hukumu yako siku ya mwisho ya kwamba wewe ni wa motoni, kuunganikana moja kwa moja na shetani, ama wewe ndio hivyo kulingana na matendo yako, kwa sababu sio kila mmoja pia ambaye anakuwa ametolewa kafara kule na hawa maibilisi, ama tayari nafsi yake imeshachukuliwa, ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye amejiunga na wao ama tayari ametenda uovu, bali kuna nafsi nyingine zinakuwa ni safi kabisa, zinachukuliwa zinapelekwa kule na kwenda kufanyiwa ama kutumikishwa, lakini unakuta ni nafsi ambazo zinakuwa ni safi, hazijatenda uovu. Mfano kama vile watoto wadogo ambao wanakwenda kutolewa kafara kule, hawa wanakuwa na nafsi ambazo zinakuwa ni safi kabisa, wanakuwa hawana matatizo, lakini kwa sababu ya tamaa tamaa za watu wachache na kwa sababu kuna flow ambayo inajulikana kama spiritual DNA, hichi ni kitu ambacho kinamfanya moja kwa moja mzazi ama mtu ambaye katika familia atakuwa na tamaa ya utajiri aweze kusababishia wengine matatizo. Kwa hiyo hii spiritual DNA yenyewe inatengeneza flow ya kiroho ambayo ina uwezo wa kufanya mtu kurithi kitu fulani kutoka kwa babu kwenda kwa baba kwenda au kwa mama, ama kwenda kutoka kwa bibi kwenda kwa mzazi hadi kufikia watoto na vitukuu. Yaani unakuta kama ni kuna jambo la kurithi ama mazingira yale ya kurithi, basi moja kwa moja hicho kitu kinarithi katika hali ya mlolongo. Hivyo hivyo na mtu ambaye anakuwa na tamaa akajiingiza katika mali ambazo zinakuwa ni za kishirikina zenye kutumia uchawi ama mali za masharti, moja kwa moja inakuwa ni rahisi hata wengine kuweza kudhurika kama wanakuwa hawajasimama kiroho na kiimani, kwa sababu ya hii spiritual DNA ambayo inakuwa ikiwaunganisha wao moja kwa moja na ndugu yao. Kwa hiyo kuna nafsi ambazo zinakuwa ni safi kule zinatolewa, na hii ni kwa sababu ya hii spiritual DNA, kwamba mtu ambaye atapendwa labda babu Anampenda labda mtoto wake fulani, moja kwa moja kule wakimwagiza kwamba tunamhitaji huyu mtoto, moja kwa moja inakuwa ni rahisi kuweza kumtoa kwa sababu tayari ana ile spiritual DNA ambayo imeunganikana na huyo mzazi, lakini moja kwa moja kuna kitu ambacho kinajulikana kama upendo. Kwa hiyo upendo kama upendo, hii ni nguvu asili ambayo imetengenezwa na Mwenyezi Mungu na inapatikana katika mwanadamu na mwanadamu, ambayo inapatikana katika moja kati ya malango ambayo ni muhimu katika mwili wa mwanadamu, inajulikana kama chakra ya moyo ama heart chakra, ambayo inatengeneza nguvu za attachment. Yani mtu unakuta unajisikia kumpenda mtu kiasi ambacho unapata ugumu hata kuweza kuachana naye. Kwa hiyo hii inakuwa ni ile spiritual attachment ambayo imetokana na hii nguvu ambayo moyo kama moyo, ama tunasema nafsi. Kuna kitu kinaitwa soulmate. Soulmate, yani unapata mtu ambaye mtaendana naye, lakini pia mtafungana, kutakuwa na mnyororo ama kutakuwa na hii attachment ambayo itaunganisha nyie pamoja na kujisikia kwamba ni kitu kimoja na hamtoweza kuachana. Kwa hiyo hichi kitu pia kikiunganishwa kule, basi moja kwa moja watahitaji mtu ambaye anakuwa ni damu yako, lakini pia una kitu ambacho kinaitwa spiritual attachment, yani unampenda. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukawa na ndugu zako kadhaa kwa kadhaa, lakini wakaanza na yule ambaye unampenda zaidi, hao wengine watafata, lakini watafata katika hali ya ile spiritual attachment, ama tunasema sasa unampenda kwa moyo wako, kuachana na ile spiritual DNA. Kwa hiyo ziko nafsi ambazo zimetolewa kule, ziko kule zinahangaika, na hii ni kwa sababu tu ya hii fursa ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia ya kutupa mfumo huu wa spiritual DNA. Unakuta mtu anakuwa na uwezo hata kumwachia mwenzie laana ama kumlaani mwenzie, mfano kama vile mzazi ana uwezo wa kumlaani mtoto, na hii ni kwa sababu ya hii spiritual DNA ambayo inakuwepo. Kwa hiyo kuna nafsi innocent ambazo ziko katika mazingira hayo ya Freemason, sana sana mazingira yale ya kuzimu, kwa sababu hawa Freemason moja kwa moja wenyewe wameunganikana na kuzimu moja kwa moja na shetani, wanakutana naye ana kwa ana, ingawa mazingira ya kule yako tofauti hadi pale hukumu ya mwisho itakapokuja kutolewa, ndipo mambo yatakuwa yakieleweka kwamba kuna moto jehanamu, lakini pia kuna furaha mbinguni. Kwa hiyo hivi tunavyoongea mimi na wewe, ingawa hakuna mtu alishawahi kwenda, lakini katika mazingira ya watu ambao tayari walikwisha shirikiana na kufanya kazi na shetani wakiwa kama watu wenye kumiliki mali za Freemason ambazo zinategemea nguvu za Freemason na kushiriki kazi mbalimbali za kiibilisi, moja kwa moja wao mazingira ambayo wanakutana nayo kule kuzimu, pindi ambapo wanakwenda kukabidhi hesabu zao, ama tunasema kwenda kukamilisha na kuwakilisha yale maagizo ambayo wanakuwa wamepewa, kama ni kusababisha ajali, kama ni kuleta kitu fulani, ama kupeleka nafsi ya mtu ambaye pengine amekuwa akiwasumbua sana kwa muda mrefu, labda alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amesimama kamili, mwisho wa siku labda na yeye akaweza kuyumba ama akatetereka kiimani, basi moja kwa moja watamchukua na kumpeleka kule. Kwa hiyo anaweza akawa ameagizwa ni mmoja wao katika vikundi tofauti, wanakwenda kuwasilisha hiyo hesabu ama kuwasilisha kile kitu ambacho wanakuwa wameagizwa kwa hawa Freemason, ambapo wanakutana kule kuzimu, ambapo hiyo kuzimu sasa yenyewe jinsi ilivyo ni kwamba inakuwa na mazingira mazuri sana na tulivu, na unaambiwa kuna thamani zote za gharama ziko kule. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wanakutana nayo ni mazuri sana. Ndio maana kwenye Biblia kama utasoma vizuri katika Ufunuo wa Yohana utaweza kukutana kule na wale ambao watakuwa na chapa ile ya 666 watatoswa katika ziwa la moto ambalo moja kwa moja wataunganishwa pamoja na Ibilisi, na hapo ndipo utakapokuwa mwisho wa Ibilisi, lakini pia ndipo Mungu atakapofanya unyakuzi wa watu wake ambao wanakuwa wako salama, ama tunasema wanamtumikia Mungu vyema. Kwa hiyo baada ya kuweza kufahamu yote haya, tuweze kueleza, kwa sababu kiujumla nikisema nielezee kila kitu ambacho kwa bahati ambayo nimebahatika kuweza kufahamu mambo, lakini pia kuweza kufahamu siri hizo, ni ngumu sana kuweza kuelezea kila kitu katika makala hii moja, lakini tuweze kusogea mbele katika hatua nyingine, tufahamu sasa ya kwamba kwa nini tunasema kwa Ibilisi ama tunasema kwa hawa Freemasons hakuna utajiri, bali ni mali ambayo inakuwa ni ya kiini macho, ama tunasema ni kama vile mazingaumbwe. Ingawa hapa wengi wanaweza wakanibishia akasema kwamba mbona tunaona watu ambao wanajiunga huko wanakuwa ni matajiri tena wakubwa, wanafanya vitu nini. Sawa, sikukatalii. Kitu ambacho kinakuwepo hapo ni kwamba